Kibali kilichoko chooni, chooni, ndio, ndio. Naona mabinti ambao wametekeleza umri wa kuolewa, kibali chao kimepelekwa chooni, wamepakwa mavi, wamepakwa mavi, wamepakwa mavi. Nawaita, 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 sema njoo, njoo kibali mara ya kwanza, njoo kibali changu, njoo kwa jina la Yesu, kibali changu njoo. Inua mikono juu. Sasa nitahesabu mpaka tatu. Kibali kilichoko chooni nasukuma kwa wamabinti, kibali kimewekwa chooni, chooni. Wengine kibali chao kimechukuliwa na waganga wa kienyeji kupitia uso wa ardhi, waganga wa kienyeji. Ndio, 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 kibali kwenye uso wa ardhi ambayo ardhi imekamatwa na waganga wa kienyeji. Ndio, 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 inarudi, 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 inarudi. Ndio hiyo. Naona kuna binti amewekwa kwa mganga wa kienyeji, kibali chake kimeuzwa. Nasema kimbia, njoo, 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 kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka, fire, fire, ita kibali chako, inatoka, inatoka, inatoka. Sema njoo, endelea kusema njoo, endelea kusema, ongeza, ongeza, kibali kinatoka, ongeza, kibali kinatoka, ongeza, ongeza. Sema kibali changu kimbia, kibali changu kimbia. Anza kuita, anza kuita, anza kuita kibali kilichokamatwa na mizimu ya ukoo kwenye uso wa ardhi. Kibali, majira na nyakati zako za kuolewa zilizokamatwa, majira na nyakati, majira na nyakati iliyoko kwenye mikono ya ardhi, kwenye uso wa ardhi, nasema kimbia haraka, toka, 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 toka. Naita hiyo kibali chako iliyokamatwa na mizimu, naita hiyo kibali iliyokamatwa na mizimu kwa jina la Yesu. Hapana, inua mikono juu. Nasikia kibali kilichokamatwa na mizimu kupitia kitovu, na hiyo kitovu kikazikwa kwenye uso wa nchi. Ndio, inua juu mikono. Kibali, kibali, kibali iliyokamatwa kupitia kitovu ikawekwa juu ya uso wa nchi, ikawa inakanyagwa na watu. Ndio, wa kwanza hiyo, wa pili, wa pili, kibali inarudi hiyo, inarudi hiyo, inarudi. Naona kuna mwingine ni mkali, ni mkali, nami katika ulimwengu wa roho, hiyo kibali chako kilichokamatwa na mizimu kupitia kitovu, njoo, njoo, hiyo jina la bibi iachie haraka, hilo jina la bibi liachie haraka, hilo jina la bibi inayotawala kibali chako, toka, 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 katika jina la Yesu achia, katika jina la Yesu achia, katika jina la Yesu achia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Weka mkono wako kichwani, kwenye uso wako, kipaji, kwenye kipaji cha uso, kwenye kipaji cha uso, kipaji cha uso. Ndio mabinti wote ambao majira ya kuolewa imefika na wamekamatwa, kibali chao kinaanza kuachiwa, kibali chao kinaanza kuachiwa, kibali kinaanza kuachiwa, kibali kinaanza kuachiwa. Ndio, ndio, mpaka kule nje, mpaka kule nje, kibali cha kuolewa, kibali cha kuoa, kibali cha kuolewa, kibali cha kuoa, kibali cha kuolewa, kibali cha kuoa. Njoo, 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 kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu naita hiyo kibali, naita njoo, toka, toka, toka.
Chako, hiyo kibali chako cha kuolewa, kibali chako cha kuolewa kiachiwe haraka, kiachiwe haraka. Njoo, njoo, njoo haraka. Hiyo kibali chako, hiyo kibali chako naitoa, naitoa, naitoa haraka, naitoa haraka. Uso wa mtu uliowekwa mavi, mavi, mavi. Na wewe ambaye uso wako umezeeshwa, umekuwa uso wa mzee, umekuwa uso wa mzee, kila anayekuona anakuambia bibi, na hujaolewa na una mtoto. Katika jina la Yesu nasema uso wako kibali kinaachiwa. Toka, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, narudisha kibali changu. Anza kurudisha kibali chako, kibali changu baharini, nchi kavu, ninatoa, ninatoa kibali changu kinachomilikiwa, inayomilikiwa na miezi. Mwaka unaisha, mwaka unakuja, kibali chake imekamatwa, amefanywa kuwa mtoro na asiyekuwa na kikao. Kwa jina la Yesu, hiyo kibali kwenye uso wa ardhi iachiwe. Njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu Kristo. Nasema njoo haraka, nasema njoo haraka. Hiyo kibali chako, hiyo kibali chako kwenye uso wa nchi, kwenye uso wa nchi kiachiwe.
Jina la Yesu, katika jina la Yesu, sema achia, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, sema achia, mpaka hapo nyumbani, sema achia, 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 achia kibali kilichowekwa kwenye ardhi katika jina la Yesu. Fanya kitendo cha imani cha kufukua, fukua hicho kibali kilichowekwa kwenye ardhi. Fanya kitendo cha imani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kibali chochote kilichoshikiliwa kwenye ardhi katika jina la Yesu, fanya kitendo cha imani, fukua hicho kibali, fukua hicho kibali, hata kama wamezika kwa mnyama aina fulani, fukua hicho kibali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, fukua hicho kibali, fukua hicho kibali katika jina la Yesu. Fanya kitendo cha imani, fukua hicho kibali, fukua, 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 fukua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu, shikilia zile namba za mitihani. We kama ni mwanafunzi, shikilia hiyo namba ya mtihani, shikilia hiyo namba ya mitihani, nyanyua juu, nyanyua juu. Yes, nyanyua tu juu. Hata kama unatusikiliza huko nyumbani, umeandika namba hiyo mitihani, nyanyua juu hiyo nani yako kwa jina la Yesu. Yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyanyua juu hiyo namba ya mtihani, nyanyua tu juu, sema Bwana Yesu, kila roho iliyoambatanishwa kwenye namba ya mitihani kwa jina la Yesu, kuanzia sasa nashika kila roho iliyoko kinyume, iliyoko kinyume na hii namba ya mtihani katika jina la Yesu. Shetani, achia, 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 achia ufahamu wangu kwa jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana, pambana na kila nguvu iliyokaa katikati ya hiyo namba kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Achia, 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 achia.
Karabasakorabasanta rumaria basakorabasainda. Tilia mko damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite kwenye hizo namba za mitihani. Yesu pita kwa damu yako. Yesu pita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Hata watoto waliyekuwa boarding, damu ya Yesu Ya Yesu vikatoe kibali chao, kila mtoto aliyekamatwa kibali yao, kibali ya damu ya Yesu, pita pita, pita moto ya Yesu, pita. Hata kama watoto wako wako bodi, uko mahali hapa na unasikiliza kwa njia ya redio, damu ya Yesu nena mema, inene mema, inene mema, inene mema, inene mema juu yako bila watoto wetu. Bwana amesema watoto wetu watafundishwa na Bwana, amani nyingi itakuwa ndani yao. Ee Bwana, ee Bwana, ee Bwana, usishindwa. Pita kwenye hiyo mitihani yao, pita kwenye hizo namba zao, pompa, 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 peleka, peleka watoto wako mbele za Bwana, ndiyo taifa la kesho. Kwa ajili ya msalaba, sikia neno la Bwana, sikia watoto wetu pia kwako, waliyekuwa la kwanza mpaka la saba, waliyekuwa form 1 mpaka form 6, tia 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu, tia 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 tia, moto moto ya Yesu, wingu la roho ya Bwana, wingu la roho ya Yesu, pita pita pita, tunainunua watoto wetu na damu ya Yesu, mitihani yao haitakamatwa, mitihani yao, shule zao, bodi zao, tunaachilia damu ya Yesu, pita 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 Bwana, damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita, pita pita, Yehova Shalom, pita, tawala, tawala Yesu.
Sikia kumshukuru Mungu kwa ajili ya kibali alichoachilia kwako. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya kibali ulichoachilia juu yangu. Mwambie asante. Naona watu kama wamevaa vazi la kibali. Kuna watu wamevalishwa kibali kama vazi, kibali kama vazi. Heri ungekuwa unaona tunachokiona. Sikia kumshukuru Mungu kwa ajili ya kibali alichoachilia. Naona watu ambao Mungu ameachilia kibali juu yao, kibali kama vazi. Haleluya Bwana, haleluya yetu ya Tanzania na juu ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Yesu. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana. Mpe shukrani, mwambie ninakushukuru, mwambie ninasema asante, mwambie ninasema asante Bwana kwa kunirudishia kibali kilichopotea. Mwambie asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante. Nataka sauti ya mtu mmoja anayesema asante. Ndiyo, asante. Ndiyo, hiyo sauti inatoka kwako. Ndiyo, hiyo sauti inatoka kwa huyo anayetazama. Hiyo sauti inatoka kwa waliokaa kule nje, kwa waliokaa kule nyuma. Mwambie asante kwa kunirudishia kibali mpaka hapo unapotutazama. Ng'ang'ana na Bwana, mwambie asante kwa ajili ya kibali ulichoachilia. Wataje watoto wako kwa ajili ya kibali alichoachilia kwa watoto wako, kwa ajili ya kibali alichoachilia kwa mke wako, kwa mume wako, kwa watoto wako, kwa wazazi wako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye kila kitu alichokiachilia kwako. Nataka nisikie mtu anayesema asante mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma. Nataka nisikie sauti ya mtu anayesema asante. Ndiyo, watu wanajimimina, watu wamejimimina, watu wamejimimina, wanasema asante Bwana Yesu. Wako watu wako mahospitalini wanasema asante. Wako watu wako mashambani wanasema asante Yesu. Wako watu wako majumbani